إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Ashaykhukhatu fil Islam, Utuuzima katika Uislamu. Hii ndiyo unwani ya hutuba yetu biidhnillahi tabaraka wa taala, ashaykhukhatu fil Islam, au kwa maana nyingine makanatu kibari sinni fil Islam, ile nafasi ya wale watu wazima katika Uislamu. Kwa maana Uislamu umetilia umuhimu sana marhala hii ya utu uzima. Innal islama uniya bilmarhalati shaykhuka, kwa hakika Uislamu umetilia umuhimu mkubwa sana katika marhala ya shaykhuka. Wa hiya marhalatun tabi'iyatun, nayo ni marhala ya kimaumbile, min marahili hayati al-insan, miongoni mwa zile marhala ambazo mwanadamu lazima azipitie. Kwa maana mwanadamu kuzaliwa kwake, kukua kwake, lazima apite katika marhalatu shaykhuka, marhala ya utu uzima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Ghafir, ukienda katika aya nambari 67, Allah ana maneno anasema, huwa alladhi ja'alakum, huwa alladhi khalaqakum min turabin, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye alokuwa amekuumbeni nyinyi kutokana na udongo. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu kutokana na udongo. Huwa alladhi khalaqakum min turabin, yeye Allah ndiyo ambaye alokuumbeni kutokana na udongo. Thumma min nutfatin, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akakuumbeni nyinyi kutokana na tone la manii. Thumma min alaqatin, kisha Allah akakupitisheni katika ile marhala ya kuwa ni pande la damu. Thumma yukhrijukum tifla, kisha yeye Allah ndiyo ambaye alokutoeni kuja katika huu ulimwengu hali ya kuwa muko watoto, hali ya kuwa ni watoto wadogo ambao hamwezi kufahamu chochote kile. Thumma litablughu ashuddakum, kisha baada ya marhala hiyo ya tufula mfike katika ile hali ya kuwa nyinyi ni watu wazima ambao mna nguvu zenu, mfike katika ile hali ya kuwa nyinyi sasa mna nguvu zenu. Thumma litakunu shuyukha, kisha baada ya kufika katika ile hali ya ashuddakum, ya kuwa nyinyi ni watu wazima ambao wenye nguvu, kisha mufike katika hali ya kuzeeka. Mufike katika hali hiyo, wako ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakawafisha kabla ya kufikia katika hali hiyo ya uzee, na wako ambao Allah jalla jalaluhu atawafikisha katika hali hiyo ya uzee. Kwa hiyo tuelewe, enyi ndugu zangu Waislamu, Uislamu umetilia umuhimu Hii marhala ya sheikhuka, marhala ya utu uzima, watu wasijakaona kwamba labda ni maumbile tu, watu wasijakaona kwamba ni jambo tu la kawaida, bali Uislamu umetilia umuhimu. Kwa hiyo tuelewe, tufahamu, innal akhlaqa nabila, kwa hakika tabia ambazo zilizokuwa ni nzuri, wal khisal alkarima, na yale mambo ambayo yalikuwa matukufu, mambo ambayo yalikuwa ni mazuri, muraatul qadri kibari sinni, ni mtu kuchunga ile heshima ya wale ambao walikuwa wakubwa zake, sawa wakubwa hao ikiwa ni baba yake na mama yake, sawa ikiwa wakubwa hao ni jirani zake, sawa ikiwa wakubwa hao ni kaka zake, sawa ikiwa wakubwa hao yeye wamempita labda kwa dakika moja tu ya kuja duniani, huyo vile vile katika Uislamu inahesabika kwamba ni mkubwa wako, walazimiana wewe na watakikana wewe uwe ni mwenye kumheshimu huyo, kwa sababu tayari amekupita wewe kwa ile dakika moja ya kuja duniani. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa ni mazuri, miongoni mwa matabia ambazo zilikuwa njema, muratu qadru kibari sinni, ni kuchunga zile heshima za wale ambao walikuwa ni wakubwa wa umri, wa maarifati haqihim, na vile vile kutambua ile haki yao, wa hifdhi wajibihim, na vile vile kuhifadhi ule wajibu ambao unatakikana kwamba sisi tuwe ni wenye kuhifadhi wajibu huo, lianna nabia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ambayo imo katika Sunani Tirmidhi, kadhalika vile vile imo katika Sunani Abi Daudi, hadithi ambayo amesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laisa minna man lam yarham saghirana wa ya'rifu haqqa kabirina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, si katika sisi yule ambaye alikuwa hamuonei huruma mdogo wetu, akawa anamdhulumu, akawa anamtesa, akawa anamnyanyasa, akawa anamfanyia mambo haya na yale. Wayuwaqir kabirana, na vile vile si katika sisi yule ambaye alikuwa hawaheshimu wakubwa. Wa fi riwayati Tirmidhi, katika riwaya ya Imamu Tirmidhi, jaa shaykhu, alikuja mtu mzima mmoja, yuridu nabia, akawa yeye anamkusudia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Fa abtaa alqawmu anhu, watu wakamfanyia uzito, ayuwasau lahu, kumwekea wasaa, kumwekea njia ili akamfika Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana kwamba wao wanakusudia kumzuia asimfike Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno hayo, laisa minna man lam yarham saghirana wa ya'rifu haqqa kabirina, si katika sisi yule ambaye alikuwa hamuonei huruma mdogo, kadhalika vile vile yule ambaye alikuwa hatambui haki ya mkubwa wetu, huyo si katika sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataa, amesema kwamba si katika sisi. Ikiwa huyo amekataliwa na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wewe wadhania atakubalika na nani? Mtu ambaye yeye anamwonea mtoto mdogo, mtu ambaye alikuwa hamheshimu mkubwa wake, mtu ambaye mwenye kumtolea ndaro yule ambaye alikuwa amemzidi kiumri, Mtume amemkataa. Fahadha waidun, basi haya ni makemeo, liman, kwa yule ambaye yuhmilu haqa alkabir, anaipuza haki ya yule ambaye alikuwa ni mkubwa, wayudhayu alwajiba nahwahu, na akapoteza ule wajibu ambao ulikuwa upande wake. Yeye anatakikana wajibu huo awe ni mwenye kuchunga, awe ni mwenye kufanya kazi, awe ni mwenye kuhakikisha kwamba mkubwa anampa heshima yake ambayo alikuwa ametakikana yeye ampe kwa mujibu wa ule Uislamu. Haya ni makemeo, anakemewa yule ambaye alikuwa anadharau haki ya mkubwa, anakemewa yule ambaye mwenye kuwapiga teke watu wazima. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anasemwa vibaya katika Uislamu. Elewa ewe ndugu yangu Muislamu, ikiwa wazazi wako wako hai, hawa ni wakubwa zako, unatakikana na inakupasa wewe uwaheshimu hawa, uwape hadhi yao. Uislamu umewapa haki zao maalum watu wazima hawa. Kadhalika vile vile mtu mzima yoyote ambaye unamjua wewe katika Waislamu, basi unatakikana umpe heshima, kwa sababu Uislamu umempa haki zake ambazo Zilizokuwa maalumu, hata ikiwa ni rafiki yako, hata ikiwa ni jirani yako, hata ikiwa ni nani, elewa kwamba huyu amekupita wewe kwa umri, basi muheshimu. Ukizungumza naye jua kwamba unazungumza na mtu ambaye alikuwa amekuzidi kiumri. Sawa umri huo amekuzidi kwa miaka 10, sawa umri huo amekuzidi kwa miaka 5, sawa umri huo amekuzidi kwa saa moja tu. Yeye baada ya saa moja kuja duniani, wewe ndio unakuja zako duniani. Huyo ni mkubwa wako, ihtarimuhu wa tawqiruhu, muheshimu huyo, nampe heshima, nampe hadhi. Najua kwamba huyu mimi ametukuzwa dhidi yangu kwa kuja duniani. Uislamu, ndugu zangu Waislamu, umeweka kanuni maalum za mdogo amheshimu mkubwa, hata katika salamu vile vile. Mtume amesema liusallima saghiru ala alkabiri, mdogo ndio ambaye atoe salamu kumsalimia mkubwa. Hii yote inaonyesha kwamba ni heshima. Hii yote Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafundisha umati wake wawe na adabu ambayo ilikuwa ni nzuri. Kadhalika vile vile alikuja Abdurrahmani walmuhayyisa walhuwaisa ibn Mas'ud radiyallahu anhum, jaa ila nabii, walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo hadithi hii ipo katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Abdurrahman ibn Sahli kadhalika na Muhayyisa ibn Mas'ud na Huwaisa ibn Mas'ud jaa ila nabii, walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuelezea kadhia yao. Fadhahaba Abdurrahman yatakallamu, wa fi riwayatin fabada Abdurrahman yatakallamu. Abdurrahman wa huwa ahdathu alqawm, Abdurrahman yeye ndio ambaye alikuwa ameanza kuzungumza. Wa huwa ahdathu alqaumi, maana yake ahdathu alqaumi wa kana saghira alqaumi, yeye ndiyo ambaye alikuwa ni mdogo, asgharuhum, yeye ndiyo mdogo wao. Lakini baada ya kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiyo ambaye alianza kuzungumza. Ili anaanza kuzungumza tu, faqala an-nabiyu, Mtume akasema sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, akamwambia kabbir kabbir kabbir. Maana ya kabbir kabbir, maana yake qaddimu al-akbar sinnan, mtangulize yule ambaye alikuwa mkubwa wa kiumri. Faliyatakallamu huwa, yeye ndiye ambaye azungumze hapa. Irshadan ila al-adabi, Mtume amemuongoza Abdurrahmani katika kumwelekeza katika kuwa na adabu ya kumtanguliza yule ambaye alikuwa mkubwa wake kiumri, bitakdimi al-asanni, katika jambo la kuwatanguliza wale ambao walikuwa wakubwa kiumri, kwa sababu hili ni jambo ambalo Uislamu umelipa hadhi yake. Hili ni jambo ambalo wengi katika shababi muslimin wamelizembea jambo hili, wengi katika vijana, hususan wale ambao talabatul ilmi, wao jambo hili wamekuwa ni wenye kulipiga mateke. Ikiwa mtu amejua kitu kidogo tu, Allah amemruzuku akajua sehemu ndogo tu elimu, tayari ana mkubwa wake, ima mzazi wake. Mtu atamwambia wewe mzazi nini bana, wewe baba nini, wewe ni mtu wa bid'a bana, wewe ni kadha bana, wewe ni hivi kadha na kadhalika. Vile vile mkubwa wake yote atakayekaa mbele yake, yeye atakuwa ni mwenye kumrarua, yeye atakuwa ni mwenye kumpa maneno mabaya, yeye atakuwa ni mwenye kumkaripia, yeye atakuwa ni mwenye kumpa maneno haya na yale. Fataadabu, basi kuwa na adabu ewe kijana wa Muislamu, ewe kijana wa Kiislamu. Hii sio nidhamu ambayo aliyokuwekea Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda kabirika, mbele ya yule mkubwa wako, unatakikana uyafahamu haya ili uwe ni mwenye kufanikiwa duniani na akhera. Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe marhala shaykhuka, marhala ya utu uzima, sisi tunatakikana kwamba tuiangalie kwa umakini ambao ulikuwa ni mkubwa sana, na kila ambaye alikuweko juu yako alikuzidi wewe kiumri, basi mpe hadhi yake, hata ikiwa labda wamuona anakosea, kuwa na utaratibu ambao ulikuwa ni mzuri Wa yeye kumkosoa katika nidhamu ambayo ilikuwa ni nzuri. Na ikiwa kwamba wewe utakuwa ni mwenye kumfanyia ubaya yule ambaye alikuwa amekuzidi kiumri na yule ambaye alikuwa amekutangulia kuja duniani, basi wahenga Waswahili wanasema kama ambavyo utakavyomfanyia yule, na wewe ndivyo ambavyo ukifika katika umri kama ule, na wewe ndivyo ambavyo utakaofanyiwa. Na Waarabu wao, wahenga wa Kiarabu wao wanasema ma akrama shabun shaykha, yani kijana hajapatapo kumfanyia ikramu shekhe mtu mzima, lisinihi, kwa sababu ya ule umri wake ambao alikuwa yuko nao, illa fayyadha Allahu lahu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atafungamanisha kwa kijana huyo man yukrimuhu inda sinnihi, yule ambaye atakayekuja kumfanyia ikramu, yule ambaye atakayekuja kumfanyia yale ambayo yalikuwa ni mazuri inda sinnihi, na yeye akishafika umri ambao alikuwa amefika yule mzee ambaye huyu kijana yeye alimfanyia ihsani yule mzee na akamtumikia kwa vile ambavyo Uislamu unavyotaka kuwatumikia watu wazima, na yeye akifika katika hali ya utu uzima, basi Allah atakuja kufungamanisha na yule ambaye atakayeweza kumfanyia ihsani kama yeye wakati alipokuwa kijana alikuwa akiwafanyia ihsani, alikuwa akiwaheshimu wale watu wazima ambao wamemtangulia kiumri. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe kwamba jambo la kuwatanguliza wakubwa ni jambo ambalo lilokuwa kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukenda katika hadithi ambayo ilikuwepo katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, Mtume anasema arani fil manami, mimi nimejiona katika usingizi, atasawaku bisiwakin, mimi ninapiga mswaki katika usingizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alilala, anasema akajiona yeye katika ule usingizi, kwa maana katika ndoto ambayo alikuwa anaiota yeye bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, anasema arani fil manami, mimi nilijiona katika usingizi, atasawaku bisiwakin, napiga mswaki, fajadhabani rajulani, basi wakanijia mimi watu wawili, watu ambao mimi siwaelewi, lakini anasema Mtume sallam, ahaduma akbaru min al-akhar, mmoja katika hawa watu wawili alikuwa ni mkubwa kuliko yule mwenzake. Fanawaitu siwaka al-asghara minhuma, mimi Mtume nikakusudia kumpa mswaki yule ambaye alikuwa mdogo katika wale wawili ili apige, kisha baada ya kumaliza yule mdogo nimpe mkubwa. Faqila li, pakasemwa kuambiwa mimi, walqailu linnabii huwa Jibrilu, na msemaji ambaye alikuwa amemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Jibril. Jibril akamwambia kabir kabir kabir, tanguliza mkubwa, tanguliza mkubwa. Fadafa'tuhu ila al-akbar. Mtume baada ya kuambiwa maneno hayo na Jibril kwamba mtangulize ambaye alikuwa ni mtu mzima, basi fadafa'tuhu, mswaki huo nikautanguliza ila al-akbar, kwa yule ambaye alikuwa ni mkubwa wa umri. Haya ndiyo mafundisho ya Uislamu, yenye ndugu zangu Waislamu, hivi ndivyo ambavyo inavyotakikana. Hata Mtume aliamrishwa na Jibril, kadhalika Umar bin Khattab, Abdullah ibn Umar bin Khattab alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na watu, basi akamtanguliza yule ambaye alikuwa mkubwa, kisha Mtume akasema amarani Jibril an ukabbira, Jibril mimi ameniamrisha kwamba nimtangulize aliokuwa ni mkubwa kiumri. Kwa hiyo jambo la kumtanguliza mtu ambaye alikuwa ni mkubwa kiumri si jambo ambalo linaonekana kwamba limepitwa na wakati, si jambo ambalo laonekana kwamba ni jambo ambalo lilokuwa halina maana. La, hili ni jambo ambalo kwa muhimu sana. Sasa ikiwa wewe wamdharau huyu mtu mzima, mbona katika baadhi ya mambo wamwita mtu mzima ili aende katika mambo hayo, nini kilichokupelekea? Ni katika baadhi ya mambo tu, mengine unamwacha mtu mzima. La, Uislamu haujakuelekeza hivyo, bali wewe katika sehemu zozote zile ambazo utakazokuwepo na utakazokuwa upo katika hali zako zote, basi angalia katika zile sehemu, muangalie mtu mzima ambaye alikuwa ana maarifa ambayo alikuwa ni mazuri, kwa sababu albarakatu ma akabirikum, baraka zipo pamoja na wale ambao walikuwa wakubwa Zenu kiumri, ndiyo baraka zipo pamoja na watu hao almujarrabina lilumuri, ambao walikuwa wamejaribiwa kwa mambo tofauti tofauti. Wao wamepitia mambo mengi sana na maisha ambao walikuwa wameishi, wameona mambo mengi sana. Kadhalika vile vile wao ndio ambao almuhafadhina ala takthiri alujuri, wao ndio ambao walikuwa wamehifadhiwa kwa kule kufanya wingi wa ujira. Wao tangu wamezaliwa wako katika Uislamu, wanautumikia Uislamu na mpaka wamefikia utu uzima bado wapo katika Uislamu na wanafanyia kazi Uislamu. Hawa ndio ambao wakutangulizwa. Ndugu zangu, tukizungumza watu wazima, tunazungumza watu wazima katika Uislamu, sio kwamba mtu mzima yote tu, hata ikiwa kafiri, hatuzungumzii upande huo, bali tunazungumzia watu wazima katika wale Waislamu ambao wenye kutekeleza Uislamu wao. Hawa ni watu ambao wakutangulizwa katika kheri, hawa ni watu ambao wakuheshimiwa na kuwekwa kupewa ile heshima yao ambayo inayotakikana. Enyi ndugu zangu Waislamu, rawa Ibn Abi Dunya, amesimulia Ibn Abi Dunya wakala, na akasema katika kitabu chake Az-Zuhdi, anasema dakhala Suleiman ibn Abd al-Malik al-Masjida, siku moja Suleiman ibn Abd al-Malik dakhala al-masjida, aliingia msikitini, faraa shaykhan kabira, akamuona mtu mzima ambaye yuko msikitini amekaa, fadaa bihi, yeye akamlingania, akamwita, akamwambia ya shekhe, ewe mtu mzima wewe, atuhibbu almauta, je, unapenda wewe kufa? Qala la, akasema hapana, kufa mimi sipendi. Na hii ndiyo sifa ya kila mwanadamu kwamba hapendi kufa. Asije akatokezea mtu akasema mimi ninapenda kufa bana, huyo ni muongo, anasema tu mbele za watu. Bali Aisha radhiallahu anha alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nani kati yetu anapenda kufa ya Rasulullah? Hakuna jambo hilo, hakuna mtu yeyote ya Rasulullah anapenda kufa, kuonyesha kwamba kifo ni jambo ambalo linachukiza kwa kila mwanadamu, lakini ni jambo ambalo hakuna budi kila mwanadamu, kila kiumbe lazima jambo hilo akutane nalo la kufa, kwa sababu ndiyo maandiko yameandika hivyo. Kwa hiyo yule Suleimani ibn Abdul Maliki akamuuliza yule shekhe mtu mzima, je, unapenda kufa wewe? Akamwambia la, mimi sipendi kufa kabisa. Akamuuliza, kwa nini wewe hupendi kufa? Qala, yule shekhe mtu mzima akasema, dhahaba shababu wa sharruhu, ule ujana umekwisha kuondoka na shari zake. Ujana una mambo mengi sana, ujana unakuwa una hamasa kubwa sana, ujana unakuwa una presha ya hali ya juu. Kwa hiyo ule ujana umekwisha kuondoka na zile shari zake. Wajaa shaykhuka wa khairuhu, na ukaja ule ushekhe, ukaja ule utu uzima, au katika baadhi ya lafzi wajaa alkibaru wa khairuhu, na ukaja ule utu uzima na kheri zake. Kwa hiyo baada kuja ule utu uzima na kheri zake, yule akasema mtu mzima, fa idha qumtu, mimi ninaposimama, aqultu, huwa nasema bismillah, kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo ambaye mtu mzima katika Uislamu mwenye kujielewa katika Uislamu tangu utotoni kwake ametoka katika Uislamu, yeye anaposimama, kwa sababu anasimama kwa shida sana, huwa analitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kusimama kwake. Jambo hilo kwa kijana si aghlabu kupatikana. Wa idha qa'adtu, akamwambia na ninapokaa, qultu, mimi husema alhamdulillah, husema alhamdulillah, fa ana uhibbu an yabqa li hadha, mimi ninapenda kwamba jambo hili libakie kwangu mimi, niwe katika hali ya utu uzima huu huu, ili niwe mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tuelewe wale watu wazima ambao umri wao umekwisha kusogea, wale watu wazima ambao wao wana umri ambao ulikuwa mkubwa sana, yaishuna fi marhalati, wao wanaishi katika marhala ya kuondoka hapa duniani ya kuelekea akhera. Pamoja na kwamba jambo la kufa inawezekana mtu mzima akabakia mtoto akenda zake, lakini kawaida ilivyo mtu mzima kwa kuwa umri wake umekwisha kusogea mbele, umekwisha kwenda, yeye anakuwa yuko karibu sana katika ule upande wa kuelekea akhera, na akiwa na akili timamu anajielewa na anafahamu kwamba mimi nimeletwa hapa duniani kwa lengo la kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu mzima huyu anakuwa na bidii za hali ya juu za kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale ambao waliokuwa watu wazima waelewe kwamba wao wapo karibu zaidi.
Na ule muda wa kuondoka hapa duniani kuelekea akhera, wanatakikana wajitahidi kwa muda ambao ulikuwa umebakia wao wa kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale vijana vile vile wasije wakajisahau upande huo, kwa sababu wewe hujui muda wako ni lini ambao ulikuwa umeandikwa. Falwajibu ala shababi, basi jambo ambalo lilokuwa la wajibu juu ya vijana wa Kiislamu, an yattaqullaha azza wa jalla, wamwogope Allah azza wa jalla, wa an yuraqibuhu, na waichunge hii takwa, wachunge jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, bimuraati huquqi haulai al-amthali al-akhyari, kwa kule kuchunga haki za mifano ya watu kama hawa watu wazima, wasiwe ni wenye kuwadharau, wasiwe ni wenye kuwatolea ndaro, wasiwe ni wenye kuwasema vibaya. Hili ni jambo ambalo lilokuwa halitakikani, hata ikiwa kwamba ni shekhe ambaye yeye anasomesha lakini mtu mzima na wewe ni kijana, labda ukaona huyu shekhe kuna sehemu amekosea, kuwa na nidhamu ambayo iliyokuwa ni nzuri ya kumrejesha, hususwa kwa kuwa kwamba nyinyi nyote mupo katika dawa moja, dawa ya haki ambao mnalingania kuita watu kwa haki, basi kuwe na uslubu, kuwe na utaratibu ambao ulikuwa mzuri wa kumrejesha yule ambaye alikuzidia wewe kiumri, kumrejesha katika usawa ambao unaotakikana. Na hili haina maana kwamba ikiwa yule ni mwalimu lakini umemzidi umri, labda umtolee ndaro vile vile, la, haitakikani kufanya hivyo vile vile, bali kinachotakikana kila mmoja awe ni mwenye kuwa katika hali ambayo ya kuchunga ile hali ambayo ya yule mkubwa wako, kumchungia haki yake, asiwe ni mwenye kuvunjiwa heshima yake, asiwe ni mwenye kudharauliwa, asiwe ni mwenye kusemwa vibaya, asiwe ni mwenye kuwa ni mwenye kuwekwa katika hali ambayo ilikuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo ewe Muislamu, sawa ikiwa ni kijana, juu yako yupo ambaye alikuwa amekuzidi, ima baba yako amekuzidi kwa umri, ima mama yako amekuzidi kwa umri, ima kaka yako amekuzidi kwa umri, au jirani yako amekuzidi kwa umri, au rafiki yako amekuzidi kwa umri, au dada yako amekuzidi kwa umri, au yoyote yule ambaye unajua huyu mimi amenizidi kwa umri, mpe heshima yake, mtangulize katika mambo ambayo nyinyi mnaamiliana baina yenu. Hii itakufanya wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala upande daraja. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula atuwafikishe sisi katika kuyatekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoyataka na anayoyapenda, na atuwafikishe katika kuyaacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yanayoyakasirikia na yanayomghadhibisha. Innahu waliyun dhalika wal qadiru alayhi. Allahumma kullana wala takul alayna, wazidna wala tanqusna, waakrimna wala tuhinna, warfa'na wala tad'na, wansurna wala tansur alayna, wansurna wala tansur alayna. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah wa aqimus salat.